Naibu Waziri wa Maji ambaye pia ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, Mhandisi Maryprisca Mahundi, kwa kushirikiana na asasi ya Maryprisca Women Empowerment Foundation ametekeleza ahadi ya kukabidhi vifaa vya michezo kwa mratibu wa michuano ya Mastara Ndondo Wile Mastara, hafla iliyofanyika uwanja wa shule ya msingi Mwenge jijini Mbeya. Akikabidhi vifaa hivyo, katibu wa mbunge Miriam William amesema lengo la taasisi ni kuibua vipaji na fursa ya ajira kwa vijana.
Tupo eneo hili kwa niaba ya mbunge wa viti maalum mkoa huu wa Mbeya ambaye ni naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi. Kipindi tunafungua Mastara Ndondo Cup tulikuwa hapa, mheshimiwa aliweza kuwa mgeni rasmi, lakini aliwaahidi kuwapatia mipira pamoja na nyavu ambao siku ya leo tumekuja kukabidhi tukishirikiana na taasisi isiyo ya kiserikali inayoitwa Maryprisca Women Empowerment Foundation. Siku ya leo pia wao wamekuwa wadau wetu, tumeweza kuleta mipira hii na nyavu tukishirikiana nao. Kipekee kabisa tunasema asante, tunawaahidi ushirikiano. Tuombe pia wadau mbalimbali waweze kuwaona vijana kwa jicho la kubwa sana, wajitoa ili mpira uwe ajira kwa vijana wetu. Sisi kama ofisi ya mbunge wa viti maalum mkoa huu wa Mbeya, lakini pia taasisi sio kiserikali ya Maryprisca Women Empowerment tunashirikiana nao sana. Tutakuwa bega kwa bega na Mastara Ndondo Cup siku zote atakazotuhitaji. Tupo tayari kushirikiana naye. Mipira yetu ni hii hapa tunakabidhisha, pamoja na nyavu zetu ni hizi hapa, zipo tayari. Asanteni sana.
Naye mratibu wa mashindano Wile Mastara, mbali ya kushukuru kupokea vifaa hivyo ambavyo ni mipira na nyavu za magoli, ameiomba taasisi na wadau kuchangia michuano hiyo.
Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Injinia Mary Mahundi kwa kile ambacho alituahidi. Nafikiri nyie wote mmekiona hapa, ameshatukabidhi. Namshukuru sana mheshimiwa, namshukuru sana Mheshimiwa Mahundi, naibu waziri wa maji. Pia naomba niwashukuru wadhamini ambao mpaka saizi wanaendelea kutusaidia katika mashindano haya. Nitakuwa mchoyo wa fadhila. Wapo wadhamini ambao washakubali kusaidia, lakini bado wengine bado wanasaidia. Lakini naomba nimshukuru Maganga na Isimili, wauzaji wa mchele safi kutoka mkoa wetu wa Mbeya. Wao wametusaidia vitu vingi. Pia naomba niwashukuru wadhamini wengine ambao wanatunga mkono. Lakini pamoja na yote, naomba kuna changamoto ya mashindano. Naomba kama anasikia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Injinia Mary Mahundi, bado changamoto ya mashindano imekuwa kubwa, kwa sababu alishakubali kuwabeba mashindano yangu, naomba nisaidie. Changamoto iko bado kwenye hela za marefa. Mashindano anataka wana kusimama, sina hela za marefa. Naomba mkanifikishie ujumbe kwamba changamoto iliyobaki ni hela za marefa. Hii mashindano ni ya Mbeya. Kama ni ya Mbeya, naomba wana Mbeya wote pia waniunge mkono na wadau mbalimbali popote walipo. Mashindano ni ya Mbeya, watunge mkono. Mastara Cup ni ndondo letu la Mbeya. Asanteni sana, nashukuru sana.
Aidha, mjumbe wa chama cha mpira jiji na mkoa Ramadhani Lulandala amemshukuru Mhandisi Maryprisca Mahundi kwa kutoa vifaa hivyo.
Kwa jina anaitwa Ramadhani Lulandala, mwakilishi wa vyama vyote viwili, chama cha mpira mkoa na wilaya. Kwa kifupi, tulikuwepo, tunashukuru wametimiza ahadi yao. Mungu awabariki, muendelee kumsupport Mastara nyingi, kwa sababu hapa kwanza watu wanapata burudani, tumewasaidia vijana wasiende kufanya mambo maovu, pia tunaibua vipaji vingi mbalimbali. Kwa hiyo anatusaidia sana katika mambo ya mpira.
Nao baadhi ya wadau wamesema vifaa hivyo vinachagiza ubora wa michuano hiyo.
Jina yangu naitwa Shabani Athmani Ndia Kilosa, kwa niaba ya taasisi ya Maryprisca Women Foundation Empowerment. Kwanza tunashukuru sana kwa Mastara Ndondo Cup kwa kutukutanisha sisi vijana wote. Lakini tunamshukuru pia naibu waziri wa maji mwenye taasisi hii kwa uwezeshaji wa vijana, kutuwezesha sisi vijana, kutuweka pamoja, lakini pia Tunasema tunamshukuru sana, ila vijana aendelee kutanua wigo kwa vijana wengine kama taasisi inavyosema kwamba inafika mpaka vijijini. Kwa maana hiyo vijana wote wasisite kumuomba au kumuona katibu, kwa maana watashindwa kumfikia, inawezekana yeye mwenyewe moja kwa moja, lakini wanaweza wakamfikia katibu wake moja kwa moja kwa niaba kwa ajili ya kwenda kuwasilisha mambo mengine. Tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Emmanuel Nziku, ni miongoni mwa timu ya taasisi ya Maryprisca Women Empowerment Foundation. Taasisi hii siku ya leo tumeweza kufika hapa na kuwasaidia Mastara Cup, kwa sababu tunatambua kwamba Mastara Cup inasaidia vijana, lakini pia inakuza vipaji, lakini pia kupitia michezo hii itakuwa ni ajira na fursa kwa vijana hawa, lakini pia tunategemea ikawa chachu kwa wadau wengine wa michezo ili kuweza kuanzisha michezo kwa ajili ya wanawake Ndondo Cup. Kwa hiyo tunategemea wadau wengine kama kina Mastara Cup wataanzisha Ndondo Cup ya wanawake. Kwa hiyo karibuni sana, tutashirikiana wote kwa pamoja kupitia taasisi ya Maryprisca Women Empowerment Foundation. Karibuni sana.
Taasisi ya Maryprisca Women Empowerment Foundation mbali ya kusaidia michezo, husaidia kampeni ya kupambana na ukatili wa kijinsia, pia utunzaji wa mazingira nchini kwa kutoa elimu na kupanda miti. Kutoka hapa viwanja vya shule ya msingi Mwenge, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.